Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrendi na kuvuma sana mitandaoni. E bwana, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee kwa sasa hivi ni kuhusiana na msanii mpya, msanii mchanga wa Diamond Platnumz au wa record label ya WCB Wasafi ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu Zuu, kama Diamond mwenyewe anavyomuita, au sio?
Zuu mwenyewe. Yeah.
Ya anamuitaga Zuu. Diamond bwana, sijui hii swaga sijui ameitoa wapi Zuu. Unajua zile. Lakini ni kwamba Zuchu bwana ameweza kutuletea surprise ambayo kila mmoja amebaki anashangaa, kila mmoja anabaki anaduaa kwamba anajiuliza nini ambacho kimesababisha mpaka Zuchu akawa hivi.
Yeah.
Je, ni kutokana na ushauri wa Diamond Platnumz? Ni kutokana na ushauri wa bosi wake ambaye ni Diamond, au katazama kwa wengine?
Au tu mzima mene. Yeah.
Unajua, na tunafahamu kwamba sasa hivi bwana, tumemwona Harmonize ameweza tunakoelekea ni kwenye uchaguzi, au sio?
Tunakoelekea sasa hivi. Yeah, kweli.
Ya, tukamwona pia Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao yeye alishagaanza kitambo sana, akabadilisha ngoma yake ya Kwangaru na akaibadilisha ikawa ni ngoma fulani ya CCM, akasifia sana Magufuli na nini, unajua zile, na hadi Magufuli akataka kumkabidhi mpaka na jimbo kwamba kule Tandahimba kule
Sana. Yeah, akamsifia rais. Yeah. Yeah, akamwambia Tandahimba vipi? Mbunge ni nani kule? Mbona simjui?
Nataka uende kule ukagombee kule, unaona.
Ugombee wewe.
Na Harmonize alisema kwamba ishara Mwenyezi Mungu akijalia basi 2025 au 2020 anaweza akachukua jimbo huko.
Akijalia.
Ndio maana sasa hivi tunamuona Harmonize anapambana sana kuisifia au kukisifia chama cha CCM.
Ya kweli.
Lakini sio hivyo tu, mwanadada Nandy pia na yeye ni mmoja kati ya warembo ambao walijitokeza na kuimba nyimbo Ya, akamsifia sana rais.
Alibadilisha nyimbo zao na akaimba akamsifia rais. Kuna Beka Flavour naye alibadilisha wimbo akasifia mambo anayofanya rais.
Yeah. Kweli. Na sasa hivi maana yake tunaona sasa kama Nandy ni binti ambaye sidhani kama kuna binti mwingine Maua Sama sijamuona, Vanessa sijamuona, ni Nandy tu peke yake ambaye amejaribu kubadilisha wimbo wake na ukawa ni wimbo fulani hivi wa siasa au wimbo fulani hivi wa kusifia serikali, kusifia Chama cha Mapinduzi. Sasa Zuchu ameweza naye kutusurprise kwa wimbo mwingine mpya, wimbo ambao unasifia pia chama cha CCM, unasifia serikali kazi yake ambazo inazifanya.
Mpya. Chama cha Mapinduzi.
By the way, tunaposema serikali iko chini ya Chama cha Mapinduzi, au sio?
Chini ya Chama cha Mapinduzi. Ya kweli.
So mengi ambayo Rais John Pombe Magufuli kayafanya, na Zuchu ameonekana kuimba wimbo ambao unamsifia sana Rais John Pombe Magufuli.
Anamsifia sana.
Tusikilize wimbo alafu tuje tuone watu wamepokeaje, Diamond amehusikaje na nini na vitu kama vile. Chao.
Standard Gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama.
E bwana, wewe binafsi nani ambaye unahisi labda kamshauri au kampa ushauri Zuchu kwamba Zuchu, hebu unaonaje kama ukipiga wimbo wa siasa?
Unajua bana, sometimes watu waga wana target soko la biashara, unaona?
Kweli, kweli.
Yaani mziki unapokuwa unafanya mziki sio issue ya show tu labda nakuweka mziki wako kwenye YouTube.
Kweli.
Hapana, kuna unatakiwa ufanye uende na wakati kwamba sisi tupo kwenye wakati gani?
Kweli.
Umeona?
Kweli, kweli.
Kwamba sisi tupo kwenye wakati wa kampeni.
Kweli.
Hivyo unahisi nikitoa ngoma hii si inaweza ikapendwa na watu na yani watu wakaitumia kwenye kampeni wakawa na download labda, au mimi mwenyewe nikapata shavu la kuta kwenye kampeni.
Kweli.
Umeona?
Kweli, kweli.
Huenda anaweza kama ameshauriwa na Diamond kwa sababu Diamond ni ameanza amepiga kampeni nyingi sana toka kwa mheshimiwa kwa Kikwete.
Ya toka Rais Kikwete ya.
Ya amepiga kampeni sana, nyimbo zile anaimba, kuna unakumbuka alifanyaga remix number 1, ile ya alipigia na akatolea mpaka na video, umeona?
Nzuri sana huo wimbo mkali sana huo.
Kwa maana yake ni huenda anaweza kama amemshauri sema ise, kwa sababu yeye ni mdogo wake anamuita mtoto. Mwanangu we, unajua ni nini? Wewe Zuu, imba wimbo wa CCM. Kwa sababu tupo kwenye wakati wa kampeni na kampeni za rais zinakuwa na hela, umeona?
Kweli.
Unasikia kuna kitu kama kile. Ndio tumemwona Konde Boy katoa ngoma ya CCM, tunamwona naye wanatembea na upepo.
Kweli. Watu wanatembea na upepo.
Unajua sasa hivi ni wakati wenyewe sema sasa hivi tukua uangalie fursa, sasa hivi tunaelekea kwenye kampeni.
Yaani kila kitu ambacho unakifanya jamani, kinakupa burudani sawa, lakini maslahi pia.
Maslahi pia ya.
Unajua tunapoona watu wanaendesha mandinga, magari tofauti tofauti, yani ni kitu ambacho wameangalia wakatembea na upepo ndo wakapata vile vitu, au sio?
Ya, akafanya ya kweli.
Sasa hivi ni muda wa corona, watu wanaimba nyimbo za corona.
Kwa hiyo unatakiwa ucheze na fursa. Ya,
Sasa hivi bwana ni muda wa kampeni, watu wanaimba nyimbo za kampeni.
wana za kampeni wanasifia.
Kwa hiyo wanatembea na upepo.
Kwa kuna watu ambao wataenda kwenye wataimba nyimbo za upinzani, kuna wenyewe watachukuliwa na vile vyama pinzani.
Yeah. Yeah.
Uweza akaimba wimbo wa CCM alafu akategemea atapigwa na watu wa Chadema. Hapana.
Kwa kuna watu wengine ambao watajitokeza wanaimba nyimbo za NCCR Mageuzi, watamsifia chama cha NCCR Mageuzi, watasifia na nini ACT Wazalendo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana kila mtu atakuwa anachukua na Chadema, kila mtu atakuwa anachukua msanii kulingana amesifia chama chake.
Chadema. Kweli.
Kwa watu wengi sana, naona wengi wanalea katika chama tawala. Wasanii wengi sana. Ngoja kuona kama Jeremiah naye katoa hit song sasa hivi ipo YouTube inafanya vizuri.
Kweli.
Na amesifia rais na chama kwa ujumla.
Kweli.
Na huyu hapa naye Zuchu amekuja naye kwa upya namsifia rais, Mama Samia, waziri mkuu na chama cha CCM kwa ujumla.
Kweli. Kweli. Yeah.
Kwa maana yake watu wanacheza na fursa sasa hivi kuelekea kwenye kampeni.
Watu wanatembea na fursa. Unajua ukibaki nyuma manake wenzako wanatangulia mbele.
Wanatangulia mbele.
Unajua zile, na wewe kazi yako utakuwa tu ni kuhesabu bwana, ni kutoa hongera kwa wenzako.
Jamaa si
Bwana hongera sana bwana. Naona umeenda umetembea na Magufuli bwana mwanzo mwisho.
sasa hivi.
Lakini kumbe hata ungeweza.
Kumbe hata wewe ungeweza.
Hata ungeweza.
Kwa wasanii bana, usijione labda mimi sitachukuliwa, hapana. Mimi naamini huwa wanachukua wasanii wengi sana.
Kweli.
Unajua kama mwaka jana kampeni no, sio mwaka jana 2015. Mheshimiwa kwa tembea na wasanii wengi sana, wakiwepo kina Chege, wakina Temba, nani, walikuwa wengi sana.
Kumbuka hata walimpigisha ile style ya TMK ile.
Ile wanaume.
TMK wanaume. Rais John Pombe Magufuli akacheza nayo tu.
Alicheza. Wao ni wasanii wengi ambao wanachukuliwa sana. Sasa unajua huwezi ukachukuliwa na mheshimiwa afu kaenda kuimba nyimbo, unaenda kuimba wimbo wa mapenzi hata lala salama, lala lala salama. Inakuwa sio fresh. Inabidi uimbe wimbo ambao unaendana na tukio lenyewe.
Tukio lenyewe.
Kwamba wewe sasa ni muda wa kampeni, sasa nitunge wimbo ambao unahusiana na kampeni au nihamie nilalie kwenye upande wa rais tu, nimsifie rais kafanya nini, mambo mengi na vitu kama vile.
Kweli.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo bana.
Kwamba wewe unaitwa pale, wenzako wote wanaimba nyimbo za kusifia serikali, wewe unaimba wimbo wa mapenzi.
Alafu wewe Wimbo hata kolo na we nini? Utakuwa uimbe kwenye tukio kwamba sisi ndio tunapiga kampeni.
Angalia nini ambacho kiko pale, nini ambacho kinaendelea.
Ya kweli.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo bwana Zuchu bwana ameonekana kumsifia sana Rais John Pombe. Unajua bwana Rais John Pombe bwana anasifiwa na tuseme dunia nzima.
Ya kweli.
Kwanza baada ya kuonekana kwamba yeye bwana ameweka msimamo kwenye corona, kwamba bwana sisi hatufungi nchi na tunamtanguliza Mungu na corona itaisha. Na dunia nzima sasa hivi imemchukulia kama mfano.
Amekuwa kama vile icon kwa sababu mataifa mengi wameshaanza kufungua, washafungua lockdown South Africa tunaona sasa hivi watu wanaenda, harakati zinaendelea, japo kama jirani zetu Kenya bado unaona, lakini ame extend kidogo muda, rais amesema soon atafungua.
Amekuwa hero. Yeah.
Yeah. Lakini bana itakuwa tujivunie. Mimi natamani hizi kampeni hizi hivi, kwa mfano ikitokea rais akasema Diamond anahitaji wewe kwenye kampeni zangu na kuhitaji. Alikiba anahitaji wewe kwenye kampeni zangu. Harmonize anahitaji wewe kwenye kampeni zangu. Hivi uone hapo ita make sense kitu fulani. Alafu
Lakini hapo utakuwa ni sio ugomvi, lakini watamheshimu rais.
Lazima aende.
Wataenda. Lakini kila mmoja atacheza part yake.
Kwa sababu unajua mimi Mimi ninachojua sawa, ipo hivi na anaweza akatumia rais vile.
Hamna kuongeleshana. Akasema nataka wimbo mmoja.
Akaambiwa na hata na mheshimiwa Harrison Mwakyembe, unajua anafahamu kwamba Alikiba na Diamond kidogo hazipo kwa sababu yeye ni waziri wa habari na michezo. Kwa anafahamu kinachoendelea. Kwa Mheshimiwa Rais akamshika hata mkono Alikiba na Diamond, muimbe wote mkiwa hapo.
Wawili tu.
Inawezekana, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi kile kuna chuki ya marehemu Ruge na Paul Makonda, aliyokutanisha ilikuwa ni rais, kwa sababu kwa baada ile nani zile issues zimetokea Clouds pale nini ugomvi ugomvi, ikaonekana Mheshimiwa Paul Makonda na Ruge hawapatani tena.
Ruge,
Lakini rais ndo alikuja akawashikisha mikono, akamwambia mwe Ruge njoo hapa, akaja Ruge, wewe Makonda njoo, mshikaneni mkono bana, yaishe bana maugomvi yenu. Ya na kuanzia pale mambo yalikaa sawa.
Yakakaa sawa. Na hata Nigeria kule wale P Square wale walikutanishwa na rais.
Na rais, umeona? Wale ni mandugu alafu yani mapacha alafu wakawa na ugomvi.
Wakawa na ugomvi.
Unaona? Sasa nyinyi Akaingilia.
rais akaingilia. Kweli hata hapa Tanzania pia inawezekana logic hiyo.
Hata waziri wa mchezo wa habari akamuita Alikiba na kuhitaji sehemu fulani, na akamuita Diamond anahitaji sehemu fulani.
Lazima ataenda.
Lazima ataenda.
Wameitwa na kiongozi.
Bana, hebu tuambieni tatizo ni nini? Kwa nini nyinyi mnaonekana mna chuki? Nini tatizo?
Kweli hili swala wangeingiliwa kabisa.
Wangeingilia, kwa sababu toka mkuze muziki wa Tanzania tujivunie wasanii wetu wakubwa wanafanya vizuri. Uende tuone collab ya Alikiba na Diamond.
Kweli.
Bonge la ngome na gonga views bilioni 8 kwa siku.
Kweli. Kweli.
Ndio hivyo bana.
Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea mitandaoni? Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.